Mtazamaji wa Clouds TV, kumbuka Septemba 1 ni ile siku ya kupatwa kwa jua, ambapo kwa Tanzania huko Lujewa mkoani Njombe ndiko tukio hilo litaonekana kwa uzuri kabisa. Na taarifa zilizopo tu ni kwamba tayari watalii wameanza kuwasili mkoani Njombe. Clouds TV imezungumza na mtaalamu wa sayansi Dr. Nurari Jiwaji ambaye yeye anaeleza aina za kupatwa kwa jua na kitakachojiri hapo Septemba 1 mwaka huu.
Kupatwa kwa jua kuna njia mojawapo ni kipete. Kwa hiyo kuna nyingine ambayo inaitwa tuseme kikamilifu. Alafu kuna kupatwa kiasi ambayo muundo wake unakuwa wa kihilali vile, wa mwezi mwandamo vile, na ile ya kipete inakuwa ni kama pete vile, mviringo wa mwanga wa jua unabaki ukingoni mwa mviringo wa jua. Kwa hiyo sasa ukiangalia na kwa nini jua linapatwa, kupatwa kwenyewe inamaanisha jua limefunikwa. Na limefunikwa na nini? Limefunikwa na mwezi. Sasa ukitaka kufunika kitu ujue kwamba lazima kiwe sawa, kiwe mfuniko uwe sawa na kile kitu unachofunika.
Kufuatilia Clouds Habari, na ifikapo Septemba 1, Clouds TV kwa udhamini wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB itakuonyesha tukio hilo moja kwa moja kutoka Lujewa mkoani Njombe.